Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu leo ametupa neema tujifunze kitu cha msingi ambacho lazima tukizingatie. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona ishara hizi 8 juu ya maisha yako, jua nuru iliyoko ndani yako inawafanya wachawi, waganga, mapepo, mashetani na maadui kuhangaika na kuanza kuteseka. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ukisoma Isaya 44:24 mpaka 26, maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi lazima uelewe, ujue, ufahamu baadhi ya ishara ukiziona, usikate tamaa, usichoke, usije ukahisi Mungu hakupendi, hayuko upande wako na hakusaidii. Ila ukiona haya, jua hakuna cha mganga, mchawi, mshirikina yeyote atakayeweza kufika mbele yako wala kufanya chochote, bali nuru iliyoko ndani yako itamuunguza. Ukisoma kitabu cha Waebrania kinasema nitafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto, na ukiona hivi utajua Mungu ameshaweka miali ya moto kwenye maisha yako. Cha kwanza unashangaa wanaanza kukuchukia bila sababu. Ushawahi kuona ni watu wa karibu, ni majirani, muda mwingine ni marafiki ambao uliwaona kama watu wa karibu tu, ni watu wasio na shida, lakini baadaye wanaanza kukuchukia, wanaanza vita juu yako, struggle nyingi sana. Ukiona hivyo jua ya maana kuna nuru inayowaunguza, kwa wanajikuta wanashindwa. Kama unashangaa unafanya mambo mema, hauna shida na mtu, unatenda matendo mazuri, lakini wanakuchukia bila sababu, jua kuna moto unawaunguza. Kumbuka hakuna uhusiano kati ya nuru na giza, na unapokuwa nuruni au ni nuru, ina maana giza litaanza kuharibiwa, na ina maana wachawi na waganga wanaanza kuteseka. Lakini cha pili, wanaanza kukusingizia na kutengeneza umbea juu ya maisha yako. Ukiona hivyo watu wanakusingizia, wanatengeneza umbea juu yako na haujafanya hayo wanayokusingizia, jua moja kwa moja wanaungua. Tatu, unashangaa unapitia kipindi cha kutengwa. Kipindi cha kutengwa ni kipindi ambacho kila mtu yeyote ambaye anamtafuta Mungu, kuna kipindi atawekwa pembeni, kwamba hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha ya mtu yule. Anachohitaji ni kuzidi kuomba na kutengeneza ukaribu zaidi na Mungu. Lakini kitu cha tatu ni unashangaa unapitia kipindi kigumu juu yako, na kipindi hicho kinakuwa ni kipindi ambacho kinakuwa hakifai. Tumesema ni kipindi cha kutengwa. Namba 4, unaanza kutoamini, lakini pia hofu inaanza kukushambulia. Roho za hofu, roho za uovu, roho za mashaka, roho za wasiwasi. Hata kama unashangaa una struggle, unapambana ili kujitenga na adui, lakini unashangaa adui anapata access kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, unashangaa wanakataa kukusaidia. Unapoona watu, kila watu ambao wangeweza kusaidia kukuvusha kwenye daraja fulani, kukutoa kwenye kipengele fulani, kukuvusha, basi jua Mungu muda mwingine ameruhusu wasikuvushe ili sasa uweze kujisimamia na kufanya mambo ambayo yataweza kukufanya ufanikiwe na kumtukuza Mungu. Lakini sita, unashangaa hautulii, majaribu yanazidi kuongezeka, changamoto, vikwazo havikatiki juu ya maisha yako. Lakini saba, unashangaa vizuizi na wasiwasi vinaanza kukutanda. Lakini nane na mwisho, unashangaa ndoto zinakushambulia, na ndoto ukifuatilia ni ndoto zinazoonesha hali ya hasara, mateso, maumivu, changamoto au kukosa mafanikio. Kwa unachohitaji kwenye maisha hapa duniani ni kuamua kufanya uchunguzi yakinifu na wa kina, tukijua kwamba future ya maisha yetu Mungu ana garanti kubwa, lakini pia ameshatuwekea nuru ya kuweza kuwashinda watu wa giza. Kumbuka Mungu anakupenda na anahitaji ubadilike, uokoke, uamue kumwamini na kumpenda na kumtegemea maisha yako yote. Amen. Shalom.